Mimi naitwa Profesa Magezi, askofu wa jimbo la Karagwe linalounganisha wilaya mbili, Karagwe na Kyerwa, kanisa la EAGT. Nichukue nafasi kwanza kuwapeni pole. Poleni sana. Amemaliza vizuri akiwa ametengeneza maisha yake. Lakini sisi tulio hai ametukusanya hapa ili kupitia kifo chake na mazishi yake ya leo tujikumbushe maneno haya kutoka kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Kabla sijasoma, Askofu Kasagara, nimetumwa salamu za pole kutoka ofisi ya jimbo langu. Wanasema poleni sana. Ningefika nao wangekuja, lakini kuna majukumu yaliyokuwa wameingilia leo, nao wako safari. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. Surely die. Utakufa hakika. Neno la kufa lilianzia hapo katika kitabu cha Mwanzo kusikika, na lilitoka kinywani mwa Mungu. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru neno lako hili sisi tulio hai litukumbushe kwamba kila mwanadamu atakufa hakika siku ikifika. Kwa hiyo kila atakayesikia ajiandae. Na kushukuru kwa neno hili kwa jina la Yesu, amen. Sema amen. Leo tunajulishwa utakufa hakika. Huyo alikuwa ni Adamu. Baada ya uumbaji huo na Mungu kumweka katika bustani ya Edeni, akampa masharti yote. Alafu akamwambia, hii miti waweza kuchukua kula matunda yake, huo usiguse. Siku utakapogusa tu utakufa hakika. Siku kila matunda ya mti huo utakufa. Matokeo yake, baada ya Adamu kula kwa kupewa na mkewe yale matunda, Adamu akala matunda. Tayari siku ambayo Mungu alikuwa amepanga atakufa ikawepo. Na ukisoma maneno haya Ungefikiri hivi siku hiyo hiyo anamaliza kura atakufa, lakini hapana, hapana, aliendelea kuishi. Lakini siku aliijua Mungu, aliijua Mungu kwamba ikifika unakufa. Wote tuko hapa leo na uhai tulio nao, kila mmoja siku yake anaijua Mungu, anaijua Mungu. Ikifika hakika, malizia, hakika atakufa nani? Ujiambie mwenyewe, hakika. Kama kuna vitu vya kuogopa duniani, mwanadamu anaogopa kufa, anaogopa kufa. Haogopi simba wala nini, anaweza kakamatana nayo akikutana nayo. Yuko mzee mmoja aliwahi kuniambia yeye alimuua simba. Na kweli mungesalimiana namna hii, yaani ile tu kidogo mnasalimiana, yeye anaona ni mchezo, wewe umeshainama chini. Ile tu anafanya hivi kidogo. Aliniambiaga aliwahi kumuua simba. Nikasema hukumuogopa? Akasema hamna, sikumuogopa. Ila alinijeruhi lakini nikamaliza. Lakini siku ilipofika, pamoja lilikuwa ni pande namna hii. Siku ilipofika, hakika shikana na kifo basi. Ukiminye namna hii, sio rahisi. Sio rahisi. Utakufa. Yuko mcheza mieleka mmoja wa Kimarekani, jana nilikuwa nasoma kwenye mtandao. Amefariki juzi juzi ile. Juzi nikasema na hawa wacheza mieleka wanakufa. Mtu anapigwa chuma, anafanya hivi, anafanya hivi, pigwa na nini, yupo tu. Lakini kifo, ay. Hakika ni hatari. Mungu anajua siku ya kufa kwako. Alijua siku ya kufa kwa Adamu. Na ndiyo siri ambayo Mungu ametuficha. Angemwambia kila mmoja unakufa kesho, leo watu wasingekunywa pombe. Si ni kesho? Na kuambia leo watu wasingekunywa pombe. Leo wote wasingetenda dhambi. Kwa sababu kesho. Lakini kwa sababu mtu hajui siku yake, anaendelea tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo, anaendelea tu. Na leo mwingine leo atasikia haya maneno, atatoka hapa, atakwenda nyumbani, ataendelea na maisha hayo hayo. Hayo hayo. Lakini Mungu anajua siku ya kufa kwako. Mwanzo 3:19 kuna neno moja pale linasema, kwa maana huu mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi tu. Mavumbini utarudi tu. Unajua sisi ni mavumbi. Ili ni mwili linatudanganya. Linatudanganya ili ni mwili. Unaweza usimsalimie mwenzako, lakini ujue wewe ni mavumbi tu. Unaweza ukagombana na mwenzako, lakini ujue wewe ni mavumbi tu. Unaweza ukalinga na uzuri wako. Hivi kuna mtu ambaye ni mbaya? Hapana. Kwa namna alivyo ni mzuri.
Unaweza ukalinga tu na uzuri wako, lakini ujue ni mavumbi, na mavumbini utarudi. Na hiyo ardhi uliyoikanyaga, ikanyage vizuri, usiionee, kwa sababu ndiyo ya mwisho kukupokea wakati wanadamu wote tumekuchoka. Yenyewe ndiyo ya mwisho kukupokea kwamba ndugu yangu karibu. Ndiyo ya mwisho kukupokea. Ardhi itunze vizuri. Tunaposikia watu wanasema tutunze mazingira, ni neno la Mungu hilo. Ni pamoja na ardhi kuitunza vizuri, kwa sababu ndiye rafiki wa mwisho wa mwisho. Huyu mzee tulikuwa naye sisi, lakini anakwenda kupokelewa na nini? Rafiki wa mwisho. Kwa hiyo unapoikanyaga ikanyage vizuri. Unaikanyaga ujue huyu ndiye rafiki wako wa mwisho kukufunika. Na iko siku tu hutaonekana. Hutaonekana. Mwanzo 3:19, kwa maana wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Siku za Adamu alizoishi, siku za Adamu alizoishi ni miaka 930. Sasa ile siku ya kwanza na kula tunda ndio ilibidi afe. Lakini hamna. Mungu anajua, wewe endelea kuishi, lakini siku yako tayari ikifika, endelea kuishi tu. Kwa hiyo Adamu aliishi miaka 930. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 3:5 kwamba miaka 930 naye akafa. Naye akafa. Kwa dunia hii ya Adamu, yeye ndiye alijaliwa kuishi miaka hii. Wewe utaishi miaka mingapi? Biblia inasema 120, maeneo mengine 70, ikiwa mingi 80. Una umri gani sasa hivi? Hebu jifanyie mahesabu. Una umri gani? Kama hujafikisha miaka 40 ukiwa chini, unahesabu miaka inakwenda juu. Lakini ukifika 40 we inashuka tena haraka. Na kama hujafanya kitu chochote unaanza kukata tamaa. Jenga nyumba ya nini? Nunua gari ya nini? Nunua mashamba ya nini? Maana miaka inashuka na inateremka kama nini? Na hapo ndipo mwili wako unapoanza kuogopa kifo. Hata ukiendeshwa na bodaboda unamwambia endesha pole pole, endesha pole pole, endesha pole pole, endesha pole pole, endesha pole pole. Lakini kabla ya miaka hiyo tulikuwa tunaendesha baiskeli zamani, unaachia tu, unaamusha mikono juu, baiskeli inatiririka yenyewe, hujui kama kuna kifo, hujui. Si ni kweli jamani? Lakini sasa hivi endesha baiskeli, unasema breki zimo, yani unaanza kujaribisha kabla hujaondoka, breki zimo, breki zimo, breki zimo, breki zimo. Una umri gani sasa hivi? Ni umri upi? Piga mahesabu. Na ndani ya umri huo ipo siku. Anayeijua ni Mungu. Ipo siku. Halo. Ipo siku. Kama siku za Adamu zilifika, za kwako je? Adamu aliyekuwa anaongea na Mungu, wewe leo uongeagi na Mungu?
Itakuwaje anayeongea na Mungu siku ilifika akaondoka? Wewe usiyeongea na Mungu unaongelea kirabuni huko, unaongelea huko kwenye magesti huko na makawa, unaongelea huko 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 kwenye wizi huko, unaongelea huko kama Adamu aliyekuwa anaongea na Mungu, siku ikafika akaondoka. Wewe je? Mungu anajua siku ya mtu ya kufa, anaijua. Sasa kama anaijua siku ya mtu ya kufa, patana naye haraka, patana naye haraka. Huyo anayejua siku yako ya kufa, patana naye haraka. Yaani hilo usije ukasahau katika maisha yako. Ogopa mtu anayejua siku yako ya kufa, patana naye haraka. Usipopatana naye anakuhurumia, anasema huyu hajui huyu, huyu hajui huyu, huyu hajui huyu. Hizi ndizo siku ulizo nazo za kupatana na huyo anayejua siku yako ya kufa, na amekuachia tu. Yaani huu muda ulio nao amekuachia ili upatane naye haraka. Amekuachia. Katika kitabu cha Warumi sura ya 2 na ule mstari wa 4 kuna neno pale linasema, usiudharau wingi wa wema wake. Huo wingi wa wema wake anakuachia, unafanya mambo ya ovyo, ni kama aoni. Mambo ya ovyo tu unafanya, mambo ya ovyo tu, mambo ya ovyo tu. Yaani mambo ya ovyo tu mwanadamu. Unagombana na watu, usalimii watu wakati ndio watakao kuzika kesho. Kama una pesa yako, unaona pesa yako itakusaidia. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia tajiri, hajatajwa jina lake. Yesu alisema alijikusanyia mali, akakusanya wewe, akajaza magara, chakula, kila kitu. Alafu akaiambia nafsi yake, akasema kula, kunywa, oa. Unaona? Kila kitu fanya. Nafsi yangu, nafsi yangu, ridhika. Yaani fanya chochote unachokitaka. Akaanza kula, kaanza kunywa, akafanya. Unajua mtu mwenye pesa asipojiadibisha mwenyewe anaweza akafanya chochote. Anaweza akakumaliza hata wewe, akanunua na uhai wako, akakuangamiza kabisa. Si pesa ipo? Pesa ipo. Yesu akasema yule mtu akajishibisha nafsi yake, akaona yuko sawa. Mtu usingemsema. Mimi nafikiria hata kusalimia namna hii, alikuwa anawaona watu wote wana corona. Alikuwa anawaona wote wana corona, asingewapa mkono. Si mnafahamu kipindi cha corona jamani, kilitutenganisha hata tusisalimiane mkono kwa mkono. Mwenzako unamfanya hivi, yani unafanya hivi. Ashukuriwe Mungu Tanzania, Mungu alitulinda akatuepusha. Ashukuriwe Mungu kabisa. Nafikiri sasa yule tajiri alikuwa anawaona wote wana ukoma, asalimiane na nani? Anatafuta matajiri wenzake ndio wasalimiane, wanaambizana bia ziko wapi, waende kwenye kiti kirefu kile, kiti kirefu kile, kuna vimulimuli vinafanya hivi, vinafanya hivi, miziki ku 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 ku. Anasema hawa ndio wenyewe. Akimuona mrokole kama mimi hapa, ako karokole yako, kape chai, kanywe chai yako. Hako ni kachai tu wako, kape chai.
Ako kanajua nini? Akajui lolote. Iliwahi kutokea kwa tajiri anamdharau Lazaro. Biblia inasema, Yesu mwenyewe pale anasema, Biblia inasema, mpumbavu wewe, mpumbavu wewe, usiku wa leo Bwana anataka roho yako. Tena pale Biblia inasema usiku wa leo wanataka roho yako. Kuna wingi pale, wanataka roho yako. Hivyo ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Yesu akasema ndivyo itakavyokuwa kwa mtu asiyejitajirisha kwa Mungu. Ni hapa hapa tu duniani. Ndugu zangu, patana na aliye na siku yako ya kuondoka duniani. Patana naye haraka. Fanya suluhu. Usije ukaona unaishi tu ukajisahau. Huo ni wema. Huo ni wema. Hey. Huo ni wema. Usiudharau wingi wa wema wake wa kuvuta wewe ili upate kutubu. Utengeneze maisha na yeye. Ndiye aliye na siku yako wewe. Patana naye. Patana naye. Huyu mzee amemaliza. Alishapatana naye. Nilikuwa napiga mahesabu hapa miaka 20 na ngapi ya kupatana naye. Nimepiga mahesabu mwenyewe. Aliyesema pale alisema 2003 kama nimekariri vizuri. Nimepiga mahesabu mwenyewe 2003, 13, 23, miaka 20. Miaka 22. Akapatana na huyo aliye na siku yake. Siku ilipofika ilikuwa ni lini? Anataka roho. 23, tarehe 23 Ilikuwa ni siku gani? Jumatano siku ikafika. Yule mwenye siku zake akamuondoa. Wewe sijui itakuwa ni Alhamisi, sijui itakuwa ni Ijumaa, sijui ni Jumamosi, sijui ni Jumapili, sijui ni Jumatatu. Ili mradi ni siku ikifika. Ni siku ikifika, hapo hakuna cha dini. Ni siku ikifika, utanyamaza tu. Patana naye, patana naye haraka. Patana naye haraka. Yule mwenye siku zako. Usisahau katika maisha yako. Uwe unatembea, uwe unasoma, uwe unafanya kazi, jambo la kujikumbusha kwenye kichwa chako, nimeisha patana na yule mwenye siku zangu? Nimeisha patana naye au hapana? Hilo tu ndilo ulikumbuke. Umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huko ndiko kupatana naye. Ndiyo maana Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akaleta mpatanishi Yesu, ili kila mwamini asije akapotea. Asije akapotea. Amwamini, ampokee, aokoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Patana naye. Patana naye. Hakika utakufa. Fumba macho yako niombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa neno hili, limwendee moja kwa moja aliyesikia, apatane na wewe, hakika atakufa tu. Ni mavumbi na mavumbini atarudi. Ameikanyaga hiyo ardhi, ndiyo itampokea ikiwa ya mwisho. Mungu, nakushukuru, neno lako halitakurudia bure. Asante kusikia kwetu sisi tulio hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen.